Nakushukuru sana kwa uongozi. Kama alivyosema, kumekuwepo majaribio mengi ya mabadiliko. Tuliwahi kuwa na mabadiliko ya kuanzisha kampuni chini ya Castro Ndela, yakatuletea Yanga kampuni na Yanga asili, ikawa tafrani, nanga zinapaa Yanga, hakuna utulivu, hakuna. Nadhani halikutengenezwa vizuri, halikupangwa vizuri. Wakati wa ndugu yangu Yusuf kaja na wazo la kodisha Tanga, nalo likazua tafrani. Siku moja niwahi kumpigia simu Yusuf, nikamwambia bwana, hili jambo hili hoja yako nini hasa? Akanieleza, nikamwambia unayo hoja nzuri, lakini ieleze vizuri watu waielewe. Jambo usipolieleza vizuri likaeleweka, hata jambo jema watu wanalikataa. Kwa hiyo nakushukuru ndugu Msola, kwenye hili mmekwenda nalo vizuri. Mmewashirikisha watu kwenye matawi, wamejadili, wametoa maoni yao, maoni yakarudi, mkatengeneza, mkapeleka tena, na sasa mmefika kwenye kitu ambacho kina kwa lugha ya Kiingereza kilichojenga neno wanasema consensus, yani maelewano ya walio wengi kwamba jambo hili linalofaa. Ipeni nafasi. Nalisisitiza hili kwa sababu mabadiliko kama mlivyosema wenyewe ni lazima. Leo sisi hatusingeweza kuwa na katiba ya Yanga ile ya Mangaratabu mwaka 2021. Tusingekuwa na katiba ya Ngozomba Matunda. Katiba ya Dr. nani? Bashir. Hapana. Kila kitu lazima mwende na wakati huo. Wakati tulionao sasa sio wakati wa kuendesha klabu kama ilivyokuwa inaendeshwa zamani. Ukiendesha klabu kama ilivyokuwa inaendeshwa zamani hamfiki. Mtadumaa. Lazima mwende na wakati. Lakini mtengeneze mambo ambayo yatawatoeni hapa mlipo na kwenda mbele. Hapo ndio mtakuwa mnaiishi kauli ya daima mbele. Ndugu zangu, narudia kushukuru kwa kunishirikisha kusema haya niliyopata nafasi ya kusema. Yanga naipenda. Inapofanya vizuri nafurahi sana. Inapofanya vibaya nasononeka. Matumaini yangu ni